Na kama ambavyo umesikia katika taarifa yetu kuu asubuhi ya leo, msikilizaji, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelihutubia bunge la Uingereza wakati nchi hiyo pamoja na Marekani ikitangaza kuongeza vikwazo ikiwemo marufuku ya mafuta kutoka Urusi. Na moja kwa moja gumzo leo linaangazia athari za kiuchumi katika mataifa mbalimbali duniani kufuatia Urusi kuivamia Ukraine kwa kipindi cha karibu wiki 2 sasa. Na hapo awali nimezungumza na Saleh Afif, mfanyabiashara wa ngano, pamoja na mchambuzi wa uchumi kutoka nchini Tanzania, Walter Nguma.
Mpaka hivi sasa hali imeendelea kujionyesha kabisa kwamba mzozo huu umeleta athari kubwa katika nchi zetu hizi, hasa nchi zetu za Kiafrika na mataifa mengine duniani. Lakini kwa kuanza, tunaweza ukaona kabisa kwamba tumekuwa tukitegemea sana kununua mafuta kutoka mataifa mengine. Unaweza kuangalia kwa mfano nchi zetu za Afrika ya Mashariki, hatutegemei kununua mafuta katika nchi ya Russia. Lakini unaweza kuona kabisa kwamba mzozo huu umeleta athari kubwa katika uchumi wetu. Lakini pia umeweza kuona pia hata mataifa mengine ya Ulaya pamoja na Marekani wameweza kupata kuathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na mzozo huu. Na ukienda moja kwa moja unaona kabisa mzozo huu umepelekea athari kubwa katika uchumi. Ukiangalia hivi sasa bidhaa zimeendelea kupanda bei kila siku. Hali ya kibiashara katika nchi zetu za Kiafrika na hususani hata Afrika Mashariki hapa, bidhaa zimeendelea kupanda bei siku hadi siku. Ni kutokana na kwamba bei ya mafuta imeendelea kuongezeka. Tulikuwa sasa hivi unaambiwa kwamba baro ya mafuta inauzwa kwa kiasi cha dola 115. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba bei ya mafuta imeendelea kwenda juu. Kupanda kwa bei hii ya mafuta kwa kiasi kikubwa inaenda kuharibu ile bajeti ambazo zilikuwa zimewekwa na serikali ya Kenya, ya Tanzania, Rwanda, Uganda. Bajeti zake lazima zitapata kuathirika kwa makubwa sana.
Asante Walter Nguma, nitarejea tena kwako. Wacha niende kwake Saleh Afif ambaye yeye ni mfanya biashara wa ngano aweze kutuambia zaidi mzozo huu ni kwa kiasi gani unaendelea ama unaenda kuathiri hasa sekta hii, ukizingatia moja kati ya wazalishaji wakubwa wa ngano ni mataifa haya mawili, na izungumzia Ukraine pamoja na Urusi.
Ukiangalia sisi kama wafanyabiashara tunaona kabisa athari ya vita hivi tangu vilipoanza pale tarehe 24 mwezi wa pili, tunaona kwamba vitakuwa ni vikubwa, kwa sababu unapozungumzia soko la ngano na nafaka nyingine, katika wazalishaji wakubwa na exporters, wasafirishaji wakubwa wa ngano, asilimia 33 ya ngano duniani inatoka katika nchi za Ukraine na Russia. Kwa hali inavyoonekana sasa hivi, bandari za Ukraine zote zinaonekana kwamba kutokana na hiyo nchi kuingiliwa na Urusi, bandari za Ukraine zote zimefungwa na hazifanyi kazi. Kama ulivyosema, kwa upande wa Urusi vile vile ni kwamba kuna sanction, wamepewa vikwazo vya kiuchumi kila idara, na vile vile hawawezi kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo ngano yao pia Urusi haipo katika soko la dunia kwa hivi tunapozungumza. Kwa hiyo asilimia 33 ya ngano duniani hivi tunapozungumza haipatikani katika soko. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba wanunuzi wa ngano nchi za Kiafrika na nchi zingine tunakimbilia katika soko la nchi zingine za European Union, kwa sababu wazalishaji wengine wakubwa wa ngano kama Marekani na Canada mpaka sasa hivi wamelima kwa wastani na inawatosheleza wao peke yao, na nchi kama Argentina na Australia wao kwa kiasi kikubwa pia ngano yao imeshanunuliwa. Kwa hiyo soko pekee ambalo nchi nyingi inalikimbilia, soko pekee ni nchi za nyingine za European Union, ukiachana na Ukraine na Russia, nchi kama Poland, nchi kama Lithuania, German, Latvia, France, Romania na Bulgaria.
Naam.
Hilo ndio soko ambalo limebakia, nchi zote zinakimbilia kuangalia soko hilo. Demand imekuwa kubwa na matokeo yake ngano inaelekea kupanda bei siku hadi siku, na
Naam, Salehe, tusalie hapo hapo kwenye ngano ikitajwa kuwa ni bidhaa muhimu sana kwa sababu ni kwa ajili ya chakula, na ripoti ambayo imetolewa jana tu ilikuwa ikionyesha na shirika la chakula ulimwenguni kwamba huenda mapigano haya yakapelekea njaa hasa kwa mataifa masikini. Hapo tunazungumzia mataifa mengi ya ulimwengu wa tatu ama barani Afrika. Sasa unaona hii ikiendelea kuathiri zaidi na kwa kiasi gani hasa hali itakuwa vipi?
Inabidi dunia, watu wazungumze, viongozi wakubwa, kwamba hivi vita ni lazima, kuna umuhimu sana kusimama, kwa sababu athari ni kubwa. Tunapozungumza nchi kama Egypt, asilimia 81 ya ngano yao wananunua Ukraine na asilimia 15 ya ngano yao wananunua Urusi. Athari ni kubwa, na inabidi pia sisi kama mfano Tanzania, inabidi tutafute alternative, tuangalie namna gani ndio tujifunze kwamba tuweze kuzalisha na kulima.
Ngano yetu ya ndani. Hii inakuwa ni kama alert, ni kwamba watu tujifunze na tuwe tuna uwezo wa kuzalisha vyakula vyetu wenyewe.
Pengine Walter, tuangalie kuhusiana na athari ambazo zinaonekana. Umegusia masuala ya bei kupanda. Hali hii unadhani inaweza kupelekea mfumuko tuseme wa bei wa kiuchumi kote ulimwenguni?
Sio unaweza kutokea mfumuko wa bei utatokea, na hasa ukizingatia ya kwamba mataifa haya pia tulikuwa tunayategemea sana hasa kwenye upande wa nafaka, na hasa ukizingatia kwamba mfumuko wa bei ulianza kutokea tokea ile Januari hata kabla ya vita hii kuanza, na sasa kutokana na vita hii sasa ndio mfumuko unaendelea kujidhihirisha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mfumuko wa bei ni kitu ambacho hakiepukiki, na hasa ukizingatia ya kwamba inapotokea kwamba unagusa sekta ya mafuta moja kwa moja unaenda kugusa sekta nyingine zote za kiuchumi. Maanake unaenda kugusa sekta za kilimo, sekta za biashara, sekta za viwanda, sekta za ujenzi, zote hizo moja kwa moja unaenda kuzigusa. Kwa hiyo na sisi ukizingatia ya kwamba sisi vitu vingi tunavyovitumia iwe ni material za kujenga au ni mazao mengine ya chakula tunategemea sana kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo gharama zile za usafirishaji na gharama nyingine zitakazoongezeka katika uzalishaji kwa vyovyote vile zitapelekea mfumuko wa bei kutokea. Ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika, na kitu ambacho kinataka kutokea sasa hivi ni kile kitu ambacho kimetokea mwaka 2008 wakati wa financial crisis, ule mtikisiko wa kiuchumi, ambapo ilitokea kwamba hata baro moja ya mafuta ilikuwa inauzwa kwa wakati ule dola 147 kwa mwaka ule 2008. Hivi leo tunazungumzia baro moja inauzwa kwa dola 115. Kwa hiyo tunategemea kwamba Marekani tayari ameshaweka vikwazo vingine tena kwa Urusi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata kesho bei ya mafuta inaweza ikaongezeka zaidi. Mfumuko wa bei hakuna namna yoyote ile tunaweza tukaukwepa. Inatoa picha au alert ya kwamba sasa kinachoenda kutokea ni kwamba bidhaa zinaenda kupanda bei kwa kiasi kikubwa.
Salehe, kuhusiana na hayo yote ambayo yanaendelea, je, unadhani ni fursa kwa mataifa ya Afrika kujipanga ili kuwa na uchumi unaojikimu badala ya kutegemea zaidi mataifa ya magharibi au mataifa ya kigeni?
Kwa kweli mimi binafsi hii nasema kwamba inabidi nchi za Kiafrika tuliangalia hili swala na tujifunze. Ni fursa kwamba tulime vyakula vyetu wenyewe, sio ngano tu, mahindi na vitu vingine ambavyo vingi tunategemea kutoka nje. Ni fursa kwetu sisi tulime. Alhamdulillah, tuna ardhi kubwa, tuitumie ardhi tuliokuwa nayo, tulime ngano kwa wingi ili na sisi tuweze kusaidia nchi zingine. Nchi za Kiafrika tunaweza, ni kwamba hatujaamua au mpaka sijui tusaidiwe, lakini naamini tunaweza kama tutalishikilia kwa uzito mkubwa hili swala.
Walter, unadhani sasa ni jukumu la mataifa ya Afrika na mataifa mengine ulimwenguni kuanza kuchukua hatua zaidi kuhusiana na hizi athari ambazo zinaonekana hasa za kiuchumi ambazo zitasababishwa na mapigano haya ambayo yanaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine? Mataifa ya Afrika, mataifa mengine ulimwenguni kujikimu hapa ama kujikwamua kwenye hili, kuna la kufanya?
Ni wakati sasa wa kukaa na kujitathmini na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani na jinsi gani tunaweza tukazitumia rasilimali zetu vizuri kuliko kuendelea kuwa tegemezi kwa taifa moja. Na hasa umeweza kuona kwamba kupitia hili nadhani mataifa mengi duniani hivi sasa yamejifunza kitu kwamba kuwa tegemezi au kutegemea taifa fulani kupata huduma fulani ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza likaharibu uchumi wa taifa lako pale ambapo itatokea mtikisiko wowote. Ukiangalia nchi kama Libya ina zaidi ya hazina au akiba ya mafuta ya zaidi ya bilioni 48.4. Ukienda Nigeria wana 36.9 milioni akiba. Ukienda Algeria hivyo hivyo milioni 12.2. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Afrika tunaendelea kupata tatizo la mafuta? Ni kwa sababu tunaendelea kutegemea mataifa mengine ya nje, kwa sababu huwezi kuamini kwamba kuna mataifa mengi ya Afrika bado tunaagiza maharage ya soya kutoka Ukraine. Kutokana na hii vita ni kwamba kuna mataifa ambayo yatakosa maharage, walikuwa wanategemea kupata maharage kutoka Ukraine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mambo mengi ya kujifunza. Simaanishi ya kwamba tunaweza tukajitegemea 100%, 100%, hapana, lakini kwa ile asilimia ndogo tulionayo, kama tukiweza kuitumia vizuri, majanga kama haya yanapotokea, basi tunakuwa na namna nzuri ya kuweza kunusuru chumi zetu za mataifa yetu ya Afrika.
Walter Nguma huyo mchumi kutoka Tanzania, lakini pamoja naye Salehe Hafifu mfanyabiashara wa ngano, kwa pamoja katika gumzo ukiangazia athari za kiuchumi katika mataifa mbalimbali kufuatia Urusi kuivamia Ukraine.